Kwanza ya awali unaizungumziaje?
Niseme tu kwa ujumla kwamba mechi ya leo ilikuwa ni mechi kubwa kama ambavyo kila mmoja anajua, do or die, kwa maana kwamba kila mmoja anajitolea kwa uwezo wake wote, lakini kubwa ni kwamba walimu wote wawili wameonyesha ni kwa namna gani wanafahamu kazi yao. Niwapongeze wote kwa namna jinsi ambavyo wameseti timu zao, lakini nipongeze sana Mwalimu Nasreddine Nabi akiwa na siku 74 tu baada ya kuingia hapa nchini, akiwa amekuja mwezi wa 4 somewhere April 21 kama sikosei, na amekaa hapa nchini kwa siku chache na amemkuta Da Rosa ameshatangulia akiwa na siku 192, kwa maana tofauti ya muda mrefu, lakini kwa muda ambao amekaa na Yanga tumeanza kuona imekuwa na mabadiliko makubwa. Nilichokiona kikubwa leo ni sayansi ndani ya football, kwa sababu wengi tunajua Simba imekuwa na mafanikio makubwa sana msimu huu kwenye mechi zote, kuanzia mechi za nyumbani mpaka mechi za kimataifa na mpaka ilikofikia ilitoka tu ni kwa bahati mbaya, mpaka tunashuhudia Kaizer Chiefs aliyemtoa hapa nyumbani ameenda kucheza fainali na Wydad na Al Ahly ya Egypt. Lakini kwa ujumla Mwalimu Nasreddine Nabi alichofanya ni assignment ya kujua nguvu ya Simba inapatikana wapi, uwezo wa Simba uko wapi, ambapo nyuma ya pazia akajua ili uweze kucheza na Simba lazima uhakikishe kwamba unakuwa na midfield bora, unakuwa na idara katikati ambayo inaweza ikawa inacheza mpira wa aina mbili. Ya kwanza mpira wa kutulia, wakipata mpira waweze kusupply mipira kutoka eneo la katikati kwenda mbele, lakini la pili wao ni wakabaji. Kwa hiyo unaweza kuona hata ule mfumo wa Simba na Yanga ni kama ulifanana, walicheza 4-2-3-1, timu zote zilikuwa na mshambuliaji mmoja mbele, lakini kilichotofautiana na kuleta yote tuliyoona haya ni quality ya wachezaji waliokuwa midfield. Yanga ilikuwa na Zawadi Mauya, Tonombe Mukoko pamoja na mwenzao Faisal Salum, alikuwa anacheza kama false number 9. Naposema false number 9 manake ni namba 9 kivuli, lakini akiwa anacheza namba 10 ya kurudi chini. Kwa hiyo na wale wote kwa asili ni viungo. Kwa hiyo midfielders kazi yao ni kusaidia ukuta usipenyeke kirahisi, usiwe na matobo, lakini wakati ule wakiwa wanasogea. Lakini la pili, katika kucheza na mfumo ule, upande wa pili kulikuwa na viungo watatu pia, alikuwepo Tadeo Lwanga, alikuwepo Chama kama nambari 10, lakini pia nambari 8 alicheza Nyoni. Unaweza ukashuhudia mpaka kwenda mwisho. Kwa sababu hiyo hiyo ya ubora wa midfield ya Yanga, ametoka kwa mara ya kwanza Tadeo Lwanga na mwenzie Chama kwa mara ya kwanza, ambapo watu wote tunajua kwa hapa nyumbani Chama ni miongoni mwa midfield bora sana hapa nyumbani, lakini leo ametoka. Hiyo ni dalili pekee kwamba maji yalikuwa magumu, lakini kwa kujua hilo mwalimu wa Simba akaamua kuongeza nguvu ajilipue, akaweka washambuliaji watatu kwa mara moja. Leo tumeshuhudia amecheza na Boko mwanzo mwisho, akaingia Medie, baadaye akaona isiwe tabu, akaja na Kopa Mugalu, lakini bado backline ya Yanga chini ya nahodha Mwamnyeto na bwana mdogo mdogo wake Dickson Job wamecheza kwa utulivu mkubwa sana. Kwenye fullbacks hapo akiwepo Adeyum na bwana mdogo Kibwana Shomari, wameweza kuwafanya wale speed wingers kitaalam tunaita, ambao walikuwa ni Morrison pamoja na mwenzie Konde Boy wasiweze kucheza. Kwa hiyo muda mwingi wakamfanya goalkeeper Shikaro akawa na uwezo wa kuona movement zote zinavyotoka eneo la katikati, aidha pembeni au pembeni kulia au kushoto ama katikati. Na bahati mbaya sana, faida kwa Yanga, wao walicheza mpira aina ya mpira wa Kiingereza, direct football. Simba walibaki na utamaduni wao ule wa kucheza pasi nyingi. Sasa alichokifanya mwalimu ni kukaba mapema na kuwafanya katikati wasipite. Kwa hiyo analazimika kupiga square passes nyingi, kitu ambacho kinakuwa ni faida kwa Yanga. Wanapata muda wa kujiorganize, kurecover na kujiweka kwenye nafasi ya kufanya marking yule atakayepewa mpira akiwa mtu wa mwisho waweze kutiba. Lakini biga pia kwa goalkeeper wa Yanga Shikaro, leo ameonyesha ni Kenya International, amecheza mpira mwingi sana na mwishoni akajua namna ya kucheza na muda, baada ya kuwa mashambulizi ya Simba second half mwishoni yalikuwa ni makubwa. Hata kwenye takwimu zangu Yanga wamepiga kona 6 first half, wakati Simba walikuwa na kona moja tu, na mashambulizi yalikuwa 9. Yanga wameingia kwenye penalty box wakati Simba wameingia mara moja. Kwa takwimu hizo nayo kona ni kwa namna gani game ilikuwa kidogo kwa upande wa Yanga leo. Kwa hiyo matokeo ya leo walistahili ama walideserve Yanga kushinda kwa namna jinsi walivyocheza.
Mara nyingi nimekusikia ukisema kwamba game ya Simba na Yanga huwa haitabiriki.
Yes.
Na sasa matokeo leo tumeyaona. Kuna hii wanaenda kukutana na Kigoma, labda mashabiki wanaoingia na matokeo uwanjani, labda hapo unaweza kuzungumziaje? Lakini pia kwa mtazamo wako kuhusiana na timu hizi, kutokana na matokeo ya leo, yanaweza kazalisha kitu gani mechi inayofuata ya kombe la
Ya kwanza niseme tuendelee kujifunza kwa vitendo na tuendelee kuamini tunayozungumza. Mashabiki watuelewe. Dabi ni dabi, ni mechi moja ngumu, ina mambo mengi nyuma yake.
Mashabiki wanaemka, mashabiki wana amani, mashabiki wanasukuma timu zao, hamasa ni kubwa, viongozi, vilabu vinaingia mfukoni. Tumesikia madau yaliyotangazwa ni makubwa. Kwa hiyo mechi moja.